Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Asante mara tena kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana. Wanaopatikana asubuhi, asubuhi njema, mchana, mchana njema, jioni, jioni njema, usiku, usiku mwema. Na pia pole kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo kulingana na hali ya nchi yetu. Tuna habari tatu ambapo tutachambua kwa siku ya leo na tupate uhakika kulingana na maneno yanayozunguka mitandaoni. Ni maneno mengi sana. Maneno ya kwanza inayozunguka kwenye mitandaoni inayosema ya kwamba wa vijana wazalendo waliondoka kwenye fro kulingana na kuishiwa na risasi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni jambo linalozunguka mitandaoni ya kusema ya kwamba wazalendo walivunja fro kulingana na mapambano walipambana na FARDC. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ni jambo linalozunguka mitandaoni inayosemekana ya kwamba wa vijana wamesambaratishwa, wamepigwa na M23 hadi kusambaratika, aidha kuvunja fro hadi mpaka eneo mbalimbali Kaziba na eneo zingine kushikwa. Hayo ni maneno matatu ambapo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo na tujue uhakika wake upo uwapi. Si mwingine ni Mbuto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle Mzehe Dola Kubwa, aiza niite mtoto mdogo Dola Kubwa hauja. Na tunakwenda na pointi yetu ya kwanza ya kusema ya kwamba fro imevunjika, na sababu ya kuvunja fro ni ukosefu wa risasi, yani masasi iliisha, aiza chakula kiliisha kwenye fro. Maneno kama hayo ni maneno ya uongo. Fro ipo na tangia mapambano ya hanze kwenye vijiji mbalimbali Momosho, Matoyota, Nyamtende, Nyangezi, Musenyi, Kaziba, Rurambo, wa vijana wa shupavu wazalendo hawajawahi kuishiwa na risasi wala kuishiwa na chakula. Na hilo linalozunguka mitandaoni si maneno ya kweli, ni maneno ya uongo. Na afro wa vijana wanapatikana, wa vijana wanapatikana maeneo mbalimbali, wa vijana wanapatikana mpaka sasa, wapo maeneo mbalimbali, upande kama vile wa Bukavu na eneo zingine zile. Kwa hiyo wa vijana wanapatikana kabisa, wapo na risasi haijawahi kuisha wala chakula haijawahi kuisha. Asante sana. Pointi ya pili inayosemekana mitandaoni ya kwamba wazalendo wa vijana wazalendo wa shupavu wamepambana na jeshi la taifa la FARDC, aidha kulingana fro kuvunjika maeneo mbalimbali ni kwa ajili ya mapambano ya wazalendo na FARDC. Maneno hayo si maneno ya haki na si maneno ya kweli, ni maneno ya uzushi na maneno ya uongo, ni maneno ya uongo. Kazi tunaifanyizia pamoja wazalendo vijana pamoja na FARDC, kazi inaendelea kuwa vizuri sana, japokuwa kuna baadhi ya wanajeshi wa serikali kutoka Goma, kutoka maeneo Bukavu, hao waliokuja na fujo kama hizo na wakaondoka na wakasumbua raia, lakini ujio wa viongozi mbalimbali waliokuja kama komanda rejo, komanda secteur na wengine waliokuja kugomboa wale waliokutaniwa. Kwa hiyo kazi ipo vizuri na kazi inaendelea vizuri sana. Maneno kama hayo si maneno ya haki na si maneno ya kweli, ni maneno yanayoleta huzuni na ni maneno yanayoleta uzushi mkubwa sana. Na watu wanaopeperusha maneno kama hawapatikani kufro. Ni watu wanaoleta maneno ya kutaka kutenganisha watu, kuleta maneno ya kuogopesha watu, kuleta maneno ambapo hayana hata faida yoyote. Kwa hiyo maneno kama hayo ni maneno ya uongo ya kusema ya kwamba fro ilivunjika maeneo mbalimbali, Kalunga, wapi, Ngomo na kuendelea huko, ya kwamba wa vijana shupavu wazalendo walipambana na jeshi la taifa la serikali la FARDC, ndio sababu ya kuvunja fro hizo, na hadi maneno yanakuwa maneno mengi sana.
Hata wengine wanakuwa ya kwamba tupige FARDC, tunyang'anye FARDC silaha, tufanye vinginevyo. Hayo ni maneno ya uzushi, si maneno ya haki, na wanaosema maneno kama hayo hawapatikani kwenye fro. Fro haijawahi kuvunjika kwa ajili ya mapambano ya FARDC na vijana wazalendo. Hayo ni maneno ya bongo, ya uongo, ya uongo, ya uongo. Kazi ipo pamoja na inazidi kuendelea kufanyika pamoja. Asante na washukuru mara tena. Kwa hiyo maneno mengi yanasemeka yasiyokuwa ya kweli, ya kuogopesha, hadi mpaka watu wengi wanaanza kuogopa. Hakuna vita vya wazalendo na jeshi la taifa la FARDC. Kama kuna mkwaruzo uliopatikana patikana maeneo mbalimbali kama hapo Uvira vinginevyo, basi hayo hayajakuwa chochote hicho, lakini kazi ipo na wazalendo wanafanya kazi pamoja na jeshi la FARDC.
Okay, mara tena. Habari ni mengi sana kwenye mitandao. Kuna wanaoshiba ugali wanapanda mitandaoni, wanaovuta bangi wanapanda mitandaoni, na wengine habari wanaozitoa wanajitia kuwa wao ni wazalendo, lakini ni watu wa M23. Ni mengi tunayasikia. Kuna mtu anasema mimi ni jeshi wa FARDC hivi na hivi, pigeni yazo FARDC, vya bangi tu. Hivi kuna gesha bato Uvira, mfanye hivi vyote ni maneno ya bongo tu, maneno ya uzushi tu, maneno ya uzushi tu. Maneno ni mengi, tunapewa franga tuachilie njia na bakolonele, vya bongo vyote vile, bale wote ni watu ba M23. Mengi yanapita mitandaoni ni mambo yasiyokuwa ya kweli na ni mambo ya uongo na mambo ya uzushi. Na namalizia kusema na kitu kimoja na neno moja. Tunasikia mitandaoni wanasema wa Makanaki, wa mzee William Amuri Yakutumba na wengine wamekwisha ingia kurade, na vile wameingia kurade hawatafanya kitu. Vya mingi vinafanyika, vinasemeka, lakini tunayasikia yote ile. Na kama mnaona ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na wengine wamekosea, kwa hiyo wanao watu hawakatazwe waunde nao kundi yao, itakuwa tofauti na ya mzee William Amuri Yakutumba, nao waanzishi vingine, waanzishe vyao. Fro ziko mingi, fro ziko Minembwe, fro ziko fasi zingine. Kwa hiyo maneno mengi yanayozungumzwa kwenye mitandaoni si maneno ya kweli, si maneno ya kwamba wanapenda wazalendo, wanapenda wakongomani, ni maneno ya kutaka kuzubaisha wakongomani, kuogopesha wakongomani, na maneno mengi yasiyofaa, na maneno mengi ya kupatia labda adui nguvu, maneno ya kupatia adui nguvu. Hakuna mtu mwenye kuzungumza maneno ngambo ya adui, maneno yote inakuwa kwa wazalendo. Jueni ya kwamba vita ni akili busara, vita ni mipangilio, vita ni miundombinu, vita si mchezo. Na wale tunaopambana nao M23 ni serikali ya Rwanda, serikali ya Uganda, serikali ya Kenya, serikali ya Somali, serikali ya Sudan, ni serikali nyingi. Tunapambana na serikali za nchi mingi. Ni jambo kwanza la kupongeza, ni jambo la kupongeza. Maneno ni mengi hivi adui alitaingia Luvungi, maneno ni mengi hivi adui anataingia Uvira, maneno ni mengi FARDC ndio itapiga Uvira. Ache mambo ya bangi, mwache mambo ya bangi na zile fujo zinazopitika pitika kule Uvira kule. Uvira hakuna fro, Uvira hakuna fro. Fro zipo, watu wanajiweka tu barabarani, vikundi vingi vya wazalendo, Baraka wapi, watu wanashindwa kupanda Minembwe kwenye kwa vita, watu wanashindwa kuja huku Maluvunge, Manyangezi wapi kwenye kwa vita. Watu wanapenda raha tu ya mbarabara tu, magari, mafonksio manini ya mingi mingi, na ndio maana vinaleta fujo sana, na watu wasiojua chochote, wasiojua siasa, wasiojua nao wanaenda ngambo yao, wapige wale wa FARDC, mfanye hivi na hivi. Acheni vile, acheni vile. Hata ndani ya wazalendo muko wasaliti, hata ndani ya wakongomani muko wasaliti, wanasaliti nchi. Hata ndani ya FARDC muko wasaliti, sio wote. Hata ndani ya serikali hii tunayo ya mheshimiwa Tshisekedi muko wasaliti. Hata miongoni mwa ndugu zetu wanaopatikana nje ya Kongo muko wasaliti wa hii nchi. Sasa maneno yote mnaosema tunayasikia, tunayachuja ya mingi, maneno ya mingi hayana hata faida. Ni kusema sema tu, watu wanakosa kazi tu, ni kusema sema. Kama unasirika na wewe uje kufro, kama unasirika na wewe fanya michango mingine. Wengi wanaosema kama wazalendo, wanaosema kama kujipeleka ngambo ya wazalendo, Ni wasaliti, na wengi wanatishia raia, na wengi wanasema maneno wasiojua. Na hivyo kazi ipo, hakuja kuwa mfarakano kati ya FARDC na wazalendo, mbali ni wale wasaliti, ni wazalendo, mbali ni wasaliti, na wengine ni wa FARDC ni wasaliti. Ni hivyo, napenda niwaambie hivyo. Maneno ni mengi sana mitandaoni na ni shida na bahati juu mitandaoni ya Kongo hakuna uchunguzi, lakini kungekuwa uchunguzi wengi wangekuwa wameshakamatwa na kufungwa. Ila tujue kwamba yale tunayotenda siku moja tutapata faida yake. Asante sana, dola kubwa mara tena.